Kweli.
Yeah, ni vizuri pia mtu akikuogopa, unajua inakusaidia kuliko akikuona wa kawaida akakuzoea.
Okay. Na wewe upendi mazoea.
Yeah, mazoea yasiwepo. Tutagombana.
Hivi natamani sana kusikia kutoka kwako kwa sababu nimeona mara nyingi imekuwa inazungumzwa na hata ya kwamba umezungumza mara kadhaa kwenye baadhi ya interviews, lakini kitu ambacho mara nyingi bado kimekuwa kinazungumzika. Either utaona kwenye comments zako au utaona kwenye comments za Gladness ambaye ni Pili, kuhusiana na urafiki na ukaribu ambao mlikuwa nao.
Yeah. Ndio.
Mara nyingi labda Gladi tumekuwa na Msquare anazungumza kwenye baadhi ya interview na alishawahi kuzungumza chanzo cha ugomvi wenu ilikuwa ni nini. Alizungumza kipindi ambacho kuhudhuria ilikuwa ni sherehe ya baby, I mean, ilikuwa ni not baby shower actually, ilikuwa ni gender reveal, and then baadaye ilikuwa ni nadhani baada ya yeye kujifungua na vitu kama hivyo.
Baby shower. Gender reveal. Yeah.
Lakini kwako hatujawahi kusikiaga upande wa pili ukizungumza exactly nini ambacho kilitokea. Labda kama unaweza ukashare na sisi leo kutuambia, kwa sababu naonaga ilishaenda, imeenda, imeenda, muda umepita, lakini still ukifika kwenye comment zako utakutana kama kuna jambo lolote limetokea kati yako au kwa Glad, lazima hizo comment utazikuta.
Ikasahaulika. No. My God.
Hujawahi kufunguka, hujawahi kuzungumza.
Yeah, kwa sababu kwenye maisha kuna kutofautiana. So mnapotofautiana, ikitokea mwingine akaamua kwenda public, so unamwacha aende public and then ukweli unakujaga kujulikana baadaye. Lakini sijawahi kuzungumza kwa sababu I respect Gladi na siwezi kumzungumzia kwenye vyombo vya habari kama alivyofanya yeye alichokisemaga.
Okay.
So yeah, it is what it is.